Asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe kwenye YouTube channel yetu na kutani notification, kwa sababu umekuwa mjanja wa kwanza ambao unapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuonyesha Sallam SK akiukataa mkono wa Harmonize. Wengi sana wameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Sallam SK. Ilikuwa ni kwenye msiba wa mke wa Babu Tale ambapo Harmonize aliweza kuhudhuria, na baada ya kuhudhuria tumemwona Harmonize akisogea karibu kabisa kuweza kumpa Sallam SK mkono, lakini akaukataa. Nadhani unaitizama clip kwa ukaribu zaidi na unaona hiki ambacho ameweza kukifanya Sallam SK baada ya kupewa mkono na Harmonize. Lakini nimeona comments nyingi sana nimezipitia baada ya hii clip kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi sana wameweza kumpongeza Harmonize kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Sijui ni kwa nini, labda ni kwa sababu kuna upinzani ambao umeendelea kuonekana. Lakini kabla hatujasikia kile ambacho amekizungumza baada ya haya mambo yote kuweza kutokea, yani kuweza kupigwa chini mkono wake, na kama unaitizama vizuri hii clip kuna kitu utakuwa umekinotice, yani umekiona kwa uzuri kabisa kwamba Sallam SK alikuwa busy sana na simu yake, then Harmonize akampa mkono kama sekunde kadhaa hivi, jamaa akauona mkono afu akaupiga pembeni. Sallam SK pamoja na Harmonize ni watu ambao wamefanya kazi pamoja, hatujui kuna tatizo gani hapa katikati. Lakini kabla haujasikia chochote kutoka kwa Harmonize, kuna video ambayo hii ameweza kuzungumza mambo mengi sana Sallam SK, na ni mmoja kati ya mameneja ambao ana high Q, wazungu wanasema hivyo. Ni manager ambaye ana knowledge ya kutosha katika burudani ya muziki, lakini pia ni manager ambaye amekuwa akifanya kazi katika engo zake yeye mwenyewe. Tumemwona amemfanya Diamondplatnumz, amefanya performance makubwa makubwa kwenye baadhi ya shows, na tumemwona Diamondplatnumz akizidi kufika mbali zaidi kimataifa kutokana na kuwa na mameneja wazuri akiwemo Sallam SK pamoja na Babu Tale. So hiki ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza Sallam SK, na tunaweza tukaona jinsi ambavyo yuko na busara, lakini watu wameshangazwa sana na yeye kushindwa kupokea mkono wa Harmonize. Tazama hii video clip, then tutaendelea kuzungumza mengi ambayo yamezidi kuongelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Naomba nichukue fursa hii, mimi sio mwongeaji sana wa protocol. Kawaida katika shughuli kama hizi Babu Tale huwa ndo anaongea sana. Kwa leo naomba nichukue nafasi hii. Sikuona salamu yoyote, nianze hapo kwanza, kutoka kwa mkuu wetu wa nchi Rais John Pombe Magufuli, lakini nataka kusema kuwa leo asubuhi mida ya saa 12 alfajiri kabla ya kuanza safari kuja Morogoro, Mheshimiwa alitupigia simu kupitia kwa simu ya Tale na kutupa pole, na akajua kuwa tulishafika hapa ili akatishe safari aje atoe pole. Kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa nasaha zako. Baada ya kukata simu, nikupe tu taarifa, ilimfariji sana Babu Tale. Alikuwa amekaa kwenye kochi, akakaa chini, akashukuru Mungu, akasema mke wangu leo amefanya nimepigiwa simu na rais wa Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais, najua media zipo na habari zitafika. Hili swala la Babu Tale lilienda kwa muda mrefu sana, labda nitoe historia kidogo fupi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa karibu sana. Tumeuguza si chini ya mwezi mmoja na nusu. Babu Tale alikimbia kabisa nyumbani kwake, aliondoka kwa sababu alikuwa anashindwa kuwajibu watoto. Kila anapoingia nyumbani wanamuuliza, mama kashamaliza kuchoma sindano, mbona harudi? Tale akahama akarudi kukaa nyumbani na mimi. Analala kwenye kochi, ananiambia chumba chetu kiko wapi? Mbona umekigeuza ofisi? Nikamwambia Shamsa anatoka karibuni, wewe usijali, hebu kaa hapo, acha kelele zako, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapoteza mwelekeo kwa mkewe kuumwa. Sikutaka kuongea haya mengi sana, lakini ni bora watu wajue kitu ambacho kilikuwa kinampitia Tale mpaka kufikia hapa leo tulipo na tumekusanyika wote. Babu Tale ilifika sehemu anakaa mara kazima kalala. Namshangaa, namuuliza wewe vipi? Anaambia huwezi kuelewa. Leo Shamsa amepata nafuu, ndio napata nafasi ya kupumzika, siwezi kulala. Simu inakuja dokta na manesi na za dua za mashekhe, kama alivyokuwa anasema shekhe hapa, walikuwa wanafanya visomo. Ni kweli kabisa, ni vitu ambavyo vilikuwa vinampitia Tale na sometimes anakuwa anapoteza mwelekeo. Ilifika sehemu alienda kwa Sheikh Mufti Shemkuu, alitaka kutoka kwenye gari, baada ya kuweka D anaweka reverse, anarudi. Kila anaona mbona gari inaenda nyuma baada ya kwenda mbele. Alikuwa kachanganyikiwa, anasema sijui nafanya. Kwa hiyo naomba tumwombee dua ndugu yetu Babu Tale aweze kupitia mtihani mgumu, aweze kufanikiwa. Na kingine nachotaka kushukuru kwa Babu Tale kuwa baada ya mtihani huu na umeweza kusimama hivi, kweli nimeamini sasa ule kusema uongozi ambao unakufaa sasa, huu unahitaji zaidi ya huu, kwa sababu sasa hivi unawajukuu hawa kina Rayvanny, Mbosso nani, sasa hivi ulikuwa unajiingia, Shamsa ataangalia watoto, mimi nikitoa hela tu namaliza. Sasa hivi Shamsa hayupo ndugu yangu, hili jukumu ni lako. Kwa hiyo tutalibeba, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kumbuka kuna watoto wako kina Rayvanny, Mbosso, Diamond, Zuchu, wote na wote watakutegemea wewe, mgongo wako. Hatutokuacha, tutakuwepo na wewe siku zote, na umati wote uliokuwa hapa watasaidiana kuwa na wewe. Inshallah tuombe kwa hicho kifanikiwe. Kingine nataka kusema, niliona mheshimiwa diwani hapa. Mimi sio mwanasiasa, sijui kama nitaruhusiwa, lakini tutatoa. Mimi ninahusiana kidogo na masuala ya fedha pale Wasafi, kwa sababu ya kilio cha mheshimiwa diwani wa hapa alisema njia pale alikaa mawe amefanyaje, ili mradi wapite. Sisi baada ya msiba huu tutarudi Dar es Salaam kufanya hitimisho pale nyumbani kwa marehemu, ila baada ya wiki tutarudi hapa. Naomba mheshimiwa diwani, kama nikiwa kiongozi kwenye masuala ya pesa ya Wasafi, naomba unipe ratiba ya kuchonga barabara ili wiki ijayo tukirudi sisi tutoe ile gharama. Nasema hivyo sio kwa sababu labda tunataka kujivunia Wasafi tunafanya hivi, hapana. Hii tunakuja mara ya tatu Wasafi tunakuja huku, lakini namwambia daktari na mtaniaga, achana kuzingua na barabara zenu mbovu bwana, mtuharibia magari yetu. Lakini nimeona umuhimu wa huku kuja, na tutakuja mara kwa mara, kwa sababu tena ule ubavu wa Tale, Babu Tale huko hapa. Na nitoe tu hadithi moja fupi. Wakati ugonjwa wa corona ulipoingia, mimi nadhani nilikuwa mgonjwa wa pili wa tatu. Kuna waheshimiwa hapa walikuwa waoga, wengine ikiwa namzungumzia mheshimiwa Kigwangalla, alikuwa anataka kujua details in details, ugonjwa unaumwa vipi, unapona vipi, unafanya vipi. Nikamwambia mheshimiwa ananijali au ananiandaa kujua tu ili naye. Kuna moja Tale aliniambia wakati unaumwa, Mheshimiwa Makonda naye alipiga, alifanya kama siri. Bwana Salamu anaumwa corona unajua, lakini bado hajaambiwa. Kwa hiyo ilitengenezwa kama vile ugonjwa wa corona unakufa. Mheshimiwa Makonda, mimi niko hai na sasa hivi nimesimama mbele yako hapa. Unataka kujua nani aliyekuwa ananitengenezea chakula? Na message hapa, marehemu ndio aliyekuwa ananitengenezea chakula cha kuniletea hospitali, na ananiuliza Kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa? Niliwaambia mimi nataka njegere. Ndio chakula ambacho mpaka Tale akarudi pasha kununulia njegere za kutosha hapa. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anaogopa marehemu, ananiambia siji kukuangalia wewe nitakupikia chakula usije kuniambukiza korona yako. Lakini leo mimi nasimama hapa namsindikiza Shamsa kwenye nyumba yake ya milele. Sala ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Kwa haya mafupi jamani, naomba tuombe dua na tuweze kutoa jeneza kwa ambao hawajasalia kule Dar es Salaam na Kibaha, tuweze kusalia hapa na tuende tukampumzishe dada yetu, shemeji yetu, mke wetu. Inshallah. Wa hadha, salamu alaikum.
So wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na kwa nini Harmonize na Sallam SK wamekuwa labda hawapatani, kwa sababu kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya hii clip kuweza kusambaa kwa kasi kubwa sana, na wengi wamesahau hata ili tukio la msiba, wakaanza kuzungumza ili tukio sasa la Sallam SK pamoja na Harmonize kushindwa kupeana mikono. Wengi wanakuwa wanajiuliza kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinaendelea. Lakini tukiangalia stories za zamani ambazo ziliwahi kupita, Harmonize pia aliwahi kumchunia Alikiba kushindwa kumpa mkono, kama unakumbuka, kwenye moja kati ya msiba ambao ulikuwa mkubwa sana. So watu wakawa wanajaribu kulinganisha haya matukio na kusema kwamba kama wewe ulimfanyia hivi mwenzako, basi na wewe malipo ni hapa hapa duniani. Lakini tunaweza tukasema kwamba mambo haga yanapita, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Harmonize amejaribu kuweka sawa tofauti zake pamoja na media mbalimbali, lakini pia hata wasanii ambao alikuwa hafanyi nao kazi kwa sasa amekuwa akifanya nao kazi. So watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize na Sallam SK huenda kutakuwa kuna tatizo, labda hili litakuwa ni personal kabisa, sio ambayo tunaweza tukasema labda inaweza kuwa public na vitu kama hivyo, kwa sababu ikiwa kama ni public kuna vitu ambavyo lazima mviweke pembeni kwenye mambo ambayo yanakuwa kama hayo, kushirikiana kwenye misiba, matatizo ambayo yanakuwaga ni majanga ambayo kila mmoja lazima limkute, kama kifo. Hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema anaweza kukimbia kifo. So kwa Harmonize amekuwa akipongezwa sana kwa kufanya hiki kitendo, kwanza kuhudhuria kwenye msiba wa Babu Tale, yani mke wa Babu Tale, lakini pia kujumuika kwa pamoja na familia yake ya WCB. So watu wengi wameendelea kumpongeza. Sijui naona maoni gani kutokana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya, lakini pia kwa hii clip ambayo imeweza kusambaa, una neno gani? Toa comment yako fupi sana ili tuendelee kupata maoni ya kupata kile ambacho wengi wanatamani kukisikia. Endelea kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kama nilivyokuambia, lakini pia ukitani notification utakuwa mjanja wa kwanza kupata updates zote ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, The Crucial.